Mnachoniambia naona kama kimekaa vizuri, maandalizi yameenda vizuri. Kwa hiyo napongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na naomba niwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Lindi kwa kusapoti juhudi hizi zote. Najua sasa kama unavyosema mnaanza kuuliza sasa inakuwa lini, mbona ni maneno, na mimi leo nimekuja rasmi kwa ajili hiyo. Na kabla sijaenda mbali sana, nilete tu salamu za mbunge wetu hapa Lindi mjini hapa, Mheshimiwa Hamida Abdalla. Sasa hivi bunge linaendelea na kamati, kwa hiyo ni vigumu sana hata kuwepo hapa wakati huu, lakini naye amekuwa akifuatilia sana kila siku kuulizia lini mradi unaanza. Amefuatilia kwa bidii, ametuma salamu zake vile vile, anafurahi kwamba tumekuja hapa, na kwa kweli leo tunakuja kutangaza rasmi kwamba taratibu zote za chuo kikuu, maana vyuo vikuu kwa kweli huwa ni vina mamlaka yake, zimekamilika. Sasa mimi napata ile heshima ya kuja kutamka tu kwamba kazi hii itaanza. Kwa hiyo hizo salamu za Mheshimiwa Hamida, lakini na wabunge wote wa Lindi kwa kweli wengi. Mheshimiwa Nape aliniambia unaenda bwana nini? Mheshimiwa Salma Kikwete naye anafuatilia. Wabunge wote wa Lindi wamekuwa wakifuatilia na wanafurahi na kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake huu wa kuleta hii kampasi hapa. Kwa ujumla wake, maamuzi ya rais wetu yalikuwa kwamba fedha ambazo serikali imezichukua kwa ajili ya kuendeleza vyuo vikuu na elimu ya juu hapa nchini zitumike vile vile kusogeza kampasi za vyuo vikuu karibu na maeneo yale ambayo yalikuwa hayana kampasi za vyuo vikuu. Hapa nchini kwa upande wa bara, kila mkoa una kituo cha chuo kikuu huria, hata hapa Lindi. Kwa mtu akitaka kusoma anaweza akasomea hapa hapa tu kwa taratibu za kusoma kwa masafa na kadhalika. Lakini kuna mikoa ambayo haina kabisa campus, residence campus ya vyuo vikuu. Kwa maelekezo ya rais wetu ni kupeleka maeneo yafuatayo ambayo ni Kagera, chuo kikuu cha Dar es Salaam kinapeleka campus vile vile, na wana Kagera nao wanashukuru na wanafuatilia sana, na bahati nzuri nishafika pale kupaona ujenzi wake. Mwanza ambapo tunapeleka, Tabora, Shinyanga, Singida, Manyara, Tanga, Simiyu, Kigoma, Ruvuma, Rukwa, Katavi. Dodoma tayari kuna chuo kikuu UDOM, na fedha zilizoko pale tuna potential kupeleka mkoa mwingine tofauti. Sasa kuna issue moja tunajaribu kuiresolve, tunadhani ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu tulitangazwa kwamba kuna fedha zimepatikana kujenga chuo cha TEHAMA Dodoma. Tumeomba uthibitisho ili tuweze kufanya transfer, na nimeandika barua kabisa, nasubiri uthibitisho kwamba kweli hizo fedha kutoka South Korea zimepatikana. Zikipatikana basi ile campus itahamia mkoa mwingine ambao wala singetaka niutaje sasa hivi nisianze kuleta tafrani lakini wenye mkoa wao wanafahamu hilo. Lakini na upande wa Zanzibar vile vile hii imeenda kusaidia, na hiyo ni chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya ile Institute of Marine Science, kazi ambayo mnaifanya kule.
Dar es Salaam, yes. Yes.
Na Lindi na yenyewe imo humo. Na mimi nafurahi sana kutangaza kwamba chuo kikuu cha Dar es Salaam kina utaratibu wake kwamba ili kuanzisha campus lazima kutoa GM na notice ya serikali, na tayari notice ya serikali imeshatoka, nimeambiwa ni GN namba 569 ambayo rasmi inatangaza sasa kwamba kutakuwa na kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa Lindi.
Notice ya serikali.
Kwa hiyo hongereni sana. Na hili nalitangaza rasmi sasa kwamba yote mlikuwa mnajua, lakini taratibu za kisheria zimekamilika. Na hongereni sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kumaliza utaratibu. Na huo ndio utaratibu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chata yake naanzisha campus baada ya kutangaza kwenye government notice. Kwa hiyo hii gia sasa ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma tena. Na kwa kweli mimi nawapongeza vile vile chuo kikuu kwa kuamua kwamba kampasi hii itashughulikia zaidi mambo ya kilimo, kwa sababu kilimo bado ni muhimu sana. Na tutaendelea kuwaunga mkono katika jitihada hizo, na ndio maana hata mnavyotawanya sehemu mbalimbali mnatawanya ili nimesikia sana presentation nadhani ya Haule, Dr. Haule, kwamba mmeangalia na ecology ya hapa, kuna mambo mbalimbali mnaweza mkayafanya. Kwa hiyo nafurahi na vile vile nafurahi kutangaza kwamba ujenzi, maandalizi ya ujenzi yanaenda vizuri sana.
Ujenzi huu mchakato wake sio rahisi sana kama mchakato ambao tunatumia tu fedha za serikali, kwa sababu kuna mchakato wa ndani ya serikali na mchakato kwenye Benki ya Dunia.
Yeah. Ya Dunia. Yeah.
Lakini chuo kikuu kinakwenda vizuri sana, maandalizi yamekamilika, na kama alivyotuambia tunatarajia kuanza kuona shughuli za ujenzi, mobilization mwisho wa mwezi wa 11, shughuli za ujenzi mwezi wa 12, na muda wa ujenzi ni miezi 18. Kwa hiyo katika kipindi hicho ujenzi utakuwa umeanza, unakimbiza. Kwa kweli nashukuru sana na Profesa, labda nirudie hili kwa sababu wakati ule tunauliza maswali kidogo niliweka pressure kubwa kwamba madhali mmeweka vitu vyote vinavyohitajika kwenye campus ya Ngongo, ina maana mnaweza mkachukua wanafunzi hata majengo ambayo mnatumia ambayo ni temporary.
Yes. Yeah.
Kwa hilo nimeridhika nalo kabisa kwa utaratibu ambao mnaenda nao, na ni kweli ni muhimu sana kwenda kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa sasa hivi na mkuu wetu wa wilaya, hongereni bwana, na mstahiki meya, sasa una mji ambao utakuwa na chuo kikuu na baadaye mtaona taasisi itazidi kukua, itachangamsha mji. Najua Lindi ilikuwa inaitwa Paris ya Tanzania.
Mm-hmm.
Sasa nadhani itazidi kung'aa na panapendeza sana Lindi. Kwa hiyo tunaenda. Lakini hili kwa upande wa mkoa wa Lindi na mikoa mingine yote, tukumbuke kwamba ni uamuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili napenda nifafanue vizuri. Unajua wakati mwingine ukisema wasema hawa kazi yao ni kusifu tu. Fedha hizi zilivyokuja zilikuwa zinajengwa kwenye kampasi tu zilizopo. Na hata hawa UD na vyuo vingine walilalama. Tuseme ukweli tu kwamba sasa mnatupeleka mbali kwa sababu kusafiri kwenda kujenga vyuo vyote vilikuwa na sasa hela zimeshakuja, tunaanza ujenzi hapa sasa, mbona kunatokea mabadiliko? Lakini rais wetu kwa busara alisema sawa, tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuna UDOM, tuna Sokoine, viko pale na bado fedha ziko mle zitaendelea kutumika kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Lakini kuna faida ya campus kwenda karibu na wananchi kwa sababu nyingi tu. Wakati mwingine kwa population pale wanaweza kataka mtoto asome pale, kwamba mtoto wangu sasa hivi kwa sababu mbalimbali asikae sana mbali na nyumbani. Lakini vile vile nafasi ya Watanzania kwenda mkoa mbalimbali kwenda kusoma. Unaweza kuwa unatoka Kagera ukaja ukasoma Lindi, right? Unatoka Lindi utaenda kusoma Katavi. Kwa hiyo ukiangalia kote kule kupeleka huduma ya vyuo vikuu karibu na watu na vile vile kutoa fursa kwa vijana kuchagua sehemu mbalimbali nchini kwenda kusoma, huo ulikuwa ni uamuzi na maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asingefanya hivyo, na wahakikishia fedha zote zingetumika pale main campus ya University of Dar es Salaam na Lindi ingeendelea kusubiri. Kwa hiyo kwa kweli naomba shukrani nyingi. Nimeona mnasema mnaishukuru wizara. Mnaishukuru wizara. Kwa kweli haya ni maamuzi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na I pray kwamba ujenzi utaenda kwa kasi ili siku moja tumuombe yeye mwenyewe aje azindue ujenzi huu, kuweka jiwe la msingi, yeye mwenyewe afuatilie, kwa sababu ni kitu ambacho amekianzisha. Sisi wengine ambao tumepewa majukumu ya kumsaidia kwenye mambo ya elimu tutarudi mara kadhaa. Tutakuwa tunazunguka zunguka, mtamwona naibu katibu mkuu atakuja, mtamwona katibu mkuu, naibu waziri, tutakuwa tunazunguka kuja kuangalia progress inavyokwenda, lakini tunatarajia baada ya labda miezi 10 tutafika mahali ambapo tunaweza tukamuomba, tafadhali tunakuomba uje ili uweze kutuwekea jiwe la msingi la ujenzi huu. Lakini najua hata kama atakuja Lindi kabla hajafika mbali, mwenyewe umesema Mheshimiwa Shaibu kwamba watu wa hapa Lindi watampa shukrani zake kwa kazi aliyofanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa Lindi, nadhani itamkumbuka sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa chuo kikuu kinakuja Lindi kwa sababu ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi binafsi kama waziri wake na namshukuru sana kwa sababu naona busara yake jinsi ambavyo itatusaidia. Changamoto ya kuendesha campus ni kubwa, lakini faida zake ni kubwa zaidi. Changamoto ya kuendesha campus mbali na main campus ni kubwa, lakini faida yake ni kubwa zaidi. Nyingine mmezitaja hapa kwenye presentation kwa ujumla wake, kwamba kama ni kilimo mnapata fursa ya kwenda maeneo kwenda kufanya tafiti. Sasa baada ya kusema hayo, labda niseme machache tu kwa sababu ni chuo kikuu. Vyuo vikuu vyote vimepewa mamlaka ya kujiendesha. Ni sio sawa na sekondari au shule ya msingi au baadhi ya vyuo vingine. Kwa maana hiyo vinatengeneza mitaala vyenyewe. Kuna utaratibu wa kuidhinisha mitaala, Lakini mamlaka yale yamepewa Senate. Senate inatengeneza, TCU itaenda kuangalia, lakini mara nyingi Senate ndio wamekaa wale wabobezi, maprofesa wamekaa pale wanaangalia, wanaenda mbele. Maelekezo ambayo yalitolewa na serikali kuhusu mabadiliko ya mitaala kwa vyuo vikuu yatatekelezwa ndani ya vyuo vikuu kwa utaratibu wake. Kwa hiyo mkisikia mitaala mipya, ile mitaala mipya ambayo tumetengeneza imeenda mpaka vyuo vya ualimu. Kwa hiyo imeanzia elimu ya awali, shule ya msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, na kupitia NACTVET tumefanya kitu kinachoitwa tracer study kwenda kuangalia mafunzo yanayotolewa na vyuo vya kati hasa VETA. Changamoto nini? Vijana wanapomaliza, wanapoajiriwa, wanaonekana uwezo wao ni mkubwa kiasi gani, mapungufu ni yapi ambayo nayo, na nimeona ripoti tayari imetoka, inasaidia kupitia mitaala ili kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa ya watu wanaenda kusoma kule. Kwa hiyo na vile vyuo mitaala yao itakuwa inafanyiwa kazi kulingana na tracer study na mambo mengine ambayo tutakuwa tumeona. Kwa vyuo vikuu, profesa, tunajua tulishakabidhi kazi, na sisi tunajitahidi wakati tunadili na vyuo vikuu, we step aside, tunafungua macho, tunaweka mikono pembeni, hatuingii mkononi kule kwenda ku direct mambo, kwa sababu then it won't be a university, itakuwa department tu ya wizara. Na nashukuru naona jana tumeongea kwamba ile autonomy na Mheshimiwa Rais wetu na kitatangazwa siku mwafaka inazidi kuongezeka, ambayo appropriate vyuo vikuu vinatakiwa vifanye kazi hivyo. Kwa lakini ningependa kutoa wito tena kwamba tuzingatie na kuzingatia huko katika ufundishaji. Ukweli ni kwamba lazima kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kijiulize, graduates wanaotoka Sokoine wanaenda wapi? Sasa mnafundisha kilimo hapa, tutafanya nini cha ziada tofauti na Sokoine? Je, wanaosoma kilimo Sokoine wanapomaliza wanapata ajira? Hata kama wapati ajira, wanatoka pale wanaendelea na shughuli za kilimo? Kama hawaendelee, ile elimu yao kweli itakuwa imewafungua mambo mengi, lakini kwa resources ambazo tunazitumia ndivyo tunavyotaka tutumie? Kwa haya maswali tutapenda University of Dar es Salaam na wengine wote wajiulize wakati tunafungua campus huko. Kuna Mwalimu Nyerere Butiama, chuo hicho cha kilimo na teknolojia. Kuna campus ya Sokoine Katavi, na yenyewe mambo ya kilimo na tuna Sokoine bado. Kwa hiyo swali ambalo lazima vyuo vikuu, na kwa sababu nyinyi ni wataalamu, lazima kujiuliza kwamba tunapokuja hapa kuanzisha kilimo tunaweka nini cha ziada, what will be our niche, na tunajifunza nini kutoka kwa wale ambao tayari wanafundisha kilimo, ili sisi tukifundisha sasa hivi, kama mtu akimaliza haajiriwi, basi unamwona mwenyewe ana mwamko wa kwenda kujihusisha na shughuli za kilimo ambazo zitatupeleka. Hilo naamini wakati wa kutengeneza mitaala, na najua mradi wa HEET na wenyewe unafadhili mitaala, lazima tulifikirie, tulipange vizuri. Kila mara narudia na watu watachoka, nilichokiona Northampton University. Na Northampton historia yake ilianza wakati nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara, ambapo nilikuwa kwa kweli tulikuwa na mfuko wa ngozi. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana, unaona bado tunaagiza viatu kutoka nje, lakini kuna fedha, of course ule mfuko hela zilikuwa hazitoki, lakini tulikuwa tunapambana kuendeleza leather products hapa nchini. Kwa hiyo nikawa natembelea sana campus ya Mwanza ya DIT. DIT iko chini ya Wizara ya Elimu. Nikawa nakwenda sana kufuatilia na nikataka watu wakasome, wakatafute sehemu nzuri, na tukawa advised kwamba the best in the world, mahali pazuri pa kusoma leather products ni Northampton. Bahati nzuri wakati huo nikawaambia wale watu wa DIT, jamani, pelekeni staff wenu wakasome Northampton ili warudi kuja kufundisha. Sasa nikiwa waziri wa elimu nilipata fursa ya kwenda London kwenye mkutano wa elimu wa dunia, lakini nikaomba nitengewe muda kwenda Northampton. Nilikwenda kule nikakuta vijana wawili wametoka DIT campus ya Mwanza, na wakanikumbusha, akaniambia wewe ndio ulitoa maelekezo, ushauri kwamba tupeleke na sisi tunasoma tunamalizia. Nilichokiona Northampton ni kitu ambacho pengine Prof mnaweza mkataka na nyie, niliwaambia watu wa Butiama wakaangalia. Wako very focused. Wako very focused. Lakini product zao wakimaliza tu immediately wanapata ajira. Wakati mwingine sisi tunadhani kuwa na program nyingi ni kupiga hatua. Wale wana program mbili tu na ni university. Wana Bachelor of Science, something like Bachelor of Science Leather Technology na Bachelor of Arts Fashion Design.
That's it.
Mbili. Fashion design ku design products za ngozi. Kuna wanasoma kabisa Bachelor of Arts.
Alafu Bachelor of Science Leather Technology wanajifunza teknolojia ya ngozi, na wote wanapomaliza pale wanapata kazi wote. Kile chuo kwangu mimi ni chuo kinachotoa degree ya amali. Amali ni nini? Amali ni kile ambacho tumekuwa tukisema ni ufundi na ufundi stadi, aina fulani ya vocationalized training. Immediately unajifunza vitu ambavyo vina apply kazi. Vyuo vikuu by definition vina train thinkers. Hata kama kuna element ya amali, lakini thinkers ndio pakubwa. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliwahi kutoa hotuba moja Mzumbe, nadhani iko, sikumbuke nilisoma wapi, zamani sana nilisoma, ambapo alieleza Mzumbe wakati ule ulikuwa chuo cha uongozi, tofauti ya Mzumbe wakati ule na chuo kikuu. Unaona eh? Mzumbe wakati ule na ardhi ilikuwa inatoa tulikuwa tunaita advanced diploma. Kwa hiyo watu wakaanza kuonekana wanaona kama wananyanyapaliwa, basi wote wanataka ziitwe degree, which is okay. Kwa sababu kitu advanced diploma anasema ile ni equivalent. Kwa wakati mwingine watu wanahisi kwamba if you are equivalent then you are not the real thing. You are just equivalent to the real thing. Lakini wale walikuwa wanatoa advanced diploma ambazo zinamwandaa mtu haraka sana. Aliyetoka Mzumbe wakati ule akiajiriwa, watu wote walikuwa wanasema ah, huyu akiajiriwa immediately anaweza kuanza kazi. Anatoka chuo kikuu hawezi, ila akipata changamoto mpya, amekuwa trained kuwa thinker, alikuwa na uwezo wa kumanuva katika decision making. That's the way it was. Sasa hizi campus mkiweza kuzielekeza katika element ya amali itasaidia. Na amali kama nilivyosema, maanake ni ufundi na ufundi stadi, lakini amali ni istilahi iko kwenye kamusi ya Kiswahili, maanake ni mafunzo ya kazi. Wenzetu Zanzibar wanapokuwa na vyuo ambavyo sisi tunaita VETA, wanaita vyuo vya mafunzo ya amali, sisi tunaita vyuo vya mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Sasa ukisema ufundi na ufundi stadi inachanganya watu, kwa sababu watu wakisikia ufundi tu basi wanafikiria ndumbaro, engineering pale na electric wiring na kadhalika, lakini kumbe hata tour guide ni sehemu ya ufundi stadi. Mapishi ni sehemu ya ufundi stadi. Unafundishwa mafunzo ambayo immediately apply kwenye kazi. Kwa sisi wizarani tumeamua kwenye sera mpya tutakuwa tunatumia neno mafunzo ya amali. Ufundi kuna uhandisi humo ndani, element ya uhandisi akina Ndumbaro nadhani na Haule huko mnakotoka na Juma. Lakini wengine wanaweza kujifunza vitu vingine tu, michezo ambayo ni mafunzo ya amali kadhalika. Kwa hiyo hilo labda mtaliangalia kwenye mitaala.
Kabisa.
Mliangalie, na lazima mnarudia tena mjiulize maswali. Kama Sokoine watu wanapomaliza shule pale na tunaongeza wanaendaga wapi? So look at the tracer study ya watu waliosoma Sokoine. Alafu jiulize hapa Lindi tutafanya nini tofauti? Are we going to do the same thing? What do they say? Madness is doing the same thing again and again while expecting different results.
Expecting different results.
Kwa lazima tuangalie tunataka kufanya. Nafurahi kwamba mna mpaka kituo cha nyuki na kadhalika. Kwa hilo ni moja. Vinginevyo kama mnaenda kwenye academic, actually idadi ya wanafunzi pengine may not be as large, lakini will be very deep. Ina maana lazima kutakuwa na biology, mtu anajifunza nyuki, ana master biology vizuri sana, alafu anajifunza sasa mambo ya nyuki, completely an expert. Akitoka anaenda kufanya shughuli zake. Maybe you will not be able to accommodate as many. Lakini kama unafunza nyuki kwa ajili ya practical application, element ya amali, maybe unaweza kuwa na wengi zaidi. Sasa mimi sio mtaalamu sana, mimi utaalamu wangu umebobea katika kaeneo kangu fulani hivi. Kwa hiyo naposema naongea na university ambayo ina wataalamu ambao ni broad, natoa tu general policy direction. La pili ambalo kwa kweli tungeomba, nashukuru nimelisikia mmelizungumza, ni utafiti. Chuo kikuu bila utafiti ni high school. Na wakati mwingine watu wanasema wahadhiri wamekaa wamejaa sana huko, mbona hamna wanafunzi wengi? Ukimfanya mhadhiri wa chuo kikuu kazi yake ni kuingia darasani na kusahisha darasani na kusahisha, he's not generating any new knowledge. Atakuwa kazi yake ni kutransmit existing knowledge. Na then it's not a university anymore. It's not. Ni kama high school tu, more elevated high school ambapo walimu wa high school kazi yao ni kufundisha vitu. Wana Nelcon, unachukua physics unafundisha pale, unapambana back house, back house ile unafundisha, lakini you are not pushing yourself to do something in the frontier of knowledge. Sasa maana ya kuwa na vyuo vikuu kwenye nchi zetu ni pamoja na ku generate new knowledge. Kwenye mambo ya kilimo, utafiti bado ni muhimu sana. Tatizo letu kwenye kilimo Tanzania ni tija ndogo. Period. Unajua Poverty Reduction Strategic Paper ya mwaka 2000 Ilitamka poverty in Tanzania is everywhere a rural phenomenon. Umaskini Tanzania kila mahali ni swala la vijijini, ndio kuna umaskini mkubwa, na utaona makazi ya watu vijijini. Ukitumia lens yetu sisi tumekaa mjini kidogo, unaangalia nyumba wanazokaa, maisha wanayoishi, unaona, na huduma ambazo ziko pale na kipato walichonacho, kuna umaskini vijijini. Sasa mtu akiuliza kwa nini kuna umaskini vijijini, jibu ni dogo tu, na nitawaambieni kwa sababu mimi ni mchumi. Hebu angalia GDP ya nchi kama chapati. Iangalie kama chapati. GDP ni chapati hiyo au keki ya mviringo if you want. GDP unaweza kaangalia kama mchango wa watu kwenye pato la taifa au share ya watu kwenye pato la taifa wanayoitumia. Is both contribution and also the share that you are going to consume. Kilimo, tena niende tu, acha kilimo, twende mazao. Mazao yana contribute only 15% ya GDP. Kilimo kwa ujumla wake, yani ukichanganya mifugo, mazao, samaki na misitu, yana contribute slightly less than 30%. Mnanielewa? Maanake ni kwamba hawa wote wanaohusika na kilimo wanakula chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Ndio ile chapati ile wenyewe share yao ni hiyo tu yao, yani yote yanayozalishwa hapa nchini wenyewe wanakuja kupata kale chini ya theluthi moja, na wanaolima mazao wanapata asilimia 15 tu ya pato la taifa, ndio wanachopata kila mwaka. Lakini nguvu kazi ya nchi imegawanywaje? Asilimia 58 ya nguvu kazi iko kwenye kilimo, takriban asilimia 60. Kwa hiyo unaweza ukasema theluthi mbili ya Watanzania wanakula ile chapati chini ya theluthi moja. Kwa hapa ungewagawa watu wote hapa theluthi mbili, alafu ile chapati wewe unachukua ka theluthi unawapa nyie kuleni, kanawatosha?
Inatosha.
Akawatosha. Maana ni kwamba tija ni ndogo mno kwenye kilimo chetu. Ndio sababu umaskini ni mkubwa vijijini. Sasa ukisema tija ndogo, watu wanasema unaweza ukajiuliza kwa nini, kwa mfano wakati fulani, bila kutaja nchi, wakati tunapambana kutafuta soko la mahindi, nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo, nchi moja ikasemekana imenunua mahindi kutoka Mexico, yanavuka Atlantic yanapita Cape of Good Hope, yanapanda Indian Ocean, yanaingia bandarini, yanakuwa cleared, yanaingia kuuzwa, yanakuwa bei ndogo zaidi kuliko mahindi yaliyolimwa Songea Tanzania. Maanake kule tija yao ni kubwa. Yaani maanake wanazalisha kwa mtu mmoja anazalisha mahindi mengi sana kuliko sisi mtu mmoja. Au vinginevyo kwenye kilimo wanaita yield. Kwamba kwa ekari moja wanapata sana kulingana na, ndio maana tulikuwa na kauli mbiu kwamba lengo la kilimo lazima liwe kwamba mazao ya kilimo tunayotumia nchini yawe na bei ndogo kadri inavyowezekana, lakini kipato cha wale wakulima kiwe kikubwa kadri inavyowezekana. Unaweza ukafanya hivyo tu kama tija itakuwa kubwa, kwa sababu maana yake ni kwamba wewe kama ulikuwa unapata eka 10, magunia 10 kwa eka moja, ukapata magunia 50, hata bei ikashuka, bado kipato chako kinaongezeka. Lakini maana yake ni kwamba gharama ya chakula mijini inapungua, kwa sababu gharama ya chakula ikiongezeka vile vile, maana yake hata industrialization inakuwa shida, kwa sababu lazima umlipe mtu hela zaidi. You know, our basket ya consumption takriban asilimia 45 kwenda juu, na unavyozidi kuwa pua ndio hela sehemu kubwa ya pato lako linaenda kwenye chakula. Matajiri wanatumia sehemu ndogo sana ya pato lao, lakini watu wa kati na chini wanatumia asilimia kubwa, almost half, na ndio ambao wanaenda kwenye industrial production. Kama bei ya chakula ikipanda, ina maana hawezi kumudu maisha. Kwa hiyo unaweza kusema imepanda ukafurahi kwamba wakulima wanapata hela, lakini huku unaua sekta nyingine. Kwa kumbe tungepanda ishuke huku, lakini wale wapate hela. Sasa nitaanza kutoa lecture uchumi hapa, itachukua muda. Lakini maana yake nini? Ili kutatua hilo, ndugu zangu, ni utafiti. Utafiti, na mimi nimefurahi sana mlivyoeleza hapa. Na sasa mmesema mmeenda sehemu ambayo mmeona kuna ardhi yenye rutuba, lakini utafiti hata maeneo ambayo mnaona mvua si nyingi, rutuba si nyingi, nini kinaota pale?
Yaani sio kwenda tu kutafiti kule ambapo tayari they are better off, yaani kwenda kutafiti kule ambapo kuna changamoto. Na universities zinatakiwa zitupe majibu ya hivi vitu. Kweli Wizara ya Kilimo ongeza sana bajeti ya utafiti chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanafanya tayari, wanafanya utafiti na nimeona mimi kwa macho yangu utafiti ulioonyesha umegundua mbegu inaitwa Masia ya mtama pale Kongwa. Nilienda mashamba yamekaa yamepakana. Wanaotumia mbegu bora zilizotokana na utafiti wanazalisha mara 6 kuliko wanaotumia mbegu za asili. Ni matokeo ya utafiti. It pays. Na mfano mwingine ambao everybody knows ni kwamba sisi mnaona textile industry inapata shida kidogo na nini. Ukienda sisi kwenye ekari moja tunapata kilogramu ngapi za nani za pamba? Kilogramu 200, 300, 250, 350. Ukienda hapo West Africa kuna wanaopata kilogramu 1000. Ukienda Egypt kule ambapo kuna shida wanapata karibu 2000. Lakini yote hiyo universities has to help us. Sasa sisi tuna wajibu wa waheshimu nyie mlioko vyuo vikuu, kujua kwamba nyie kwa kweli kazi yenu ni kupambana. Ndio maana tumeweka hela za utafiti wa science. Unaweza kupata mshiko wako wakati unafanya utafiti huko, but we want you to do research to solve problems. Na the biggest problem kwetu ni poverty. Kwa hiyo mkianza kufanya utafiti kwenye kilimo mzuri utatusaidia sana. Kwa hiyo Profesa, nimefurahi na niseme ukweli wakati wa presentation swala la utafiti, kwa nini mmechagua Lindi na justification hizo, then we hope you are giving us hope kwamba tutaanza kuona research activities ambazo zitaanza kutupa matokeo. Zitaanza kutupa matokeo. Nisema ukitoka kama unatoka hapa nani Kibiti, unaanza kuingia Lindi, unaangalia huku na huku ni mazao gani yanalimwa. Kama ni korosho, korosho zetu ni nzuri, lakini productivity yake, yield yake ndogo sana ukilinganisha na Ivory Coast. Ni kweli. What do we do to improve productivity? Sasa mkulima hawezi kufanya hicho. Wanasiasa hawezi kusema, watawahimiza watu, lakini knowledge must come from universities.
Universities.
Ndio maana nimesema university must not only transmit knowledge but must push the frontier of knowledge to produce new knowledge. Na I want to believe that's what is going to happen. Na Mungu jalia sisi tutakapokuwa tutakachopushi sana ni utafiti kwenye science. Ndio maana kidogo nilivyoona mnasema na business na nini, nikasema ah, basi bwana. Hizo tamaa za kuongeza, nilienda kule nani Butiama nikakuta wanataka kufanya everything. Jamani, the reason university pale Butiama haijaanza, you want to do everything. Unauliza TEHAMA tuna walimu wawili. Ah, okay. Engineering mmoja.
Moja.
Okay. Agronomy sasa alafu wana program nyingi wanataka kuzianzisha, lakini you don't have enough density of teachers to be able to launch a program. Kwa hiyo tunaanza kwa sababu tunashirikiana na Sokoine. Sasa Profesa nani, angalieni tu, you don't have to start with everything.
Yeah. All the programs. Yeah.
Be the best in what you are going to do. You don't try to wanasema nini? Jack of all trade is master of Exactly.
None.
Build, deepen capacity. Hit, peleka watu wakasome, lakini bajeti njoni tuwapiganie, pelekeni watu wakasome, alafu waje wafanye research. Na hilo nalisema hata kwenye postgraduate. Unaanzisha, sitaki kuponda, lakini huwezi kutarajia postgraduate program kubwa wakati ndio unaanza.
Yeah.
Unaona? I will not be surprised akiwa na professor amekuja hapa anafundisha basi akapata mwanafunzi mmoja au wawili, lakini kusema kwamba immediately tunaanza kuanza postgraduate program kubwa
Yeah. Better shida.
itakuja, lakini hata mbuyu ilianza kama mchicha. Tuanze kama mchicha tu, alafu tuende taratibu. University of Dar es Salaam ilianza na wanafunzi 14.
Yeah.
University College of Dar es Salaam wanafunzi 14, program moja tu, law.
Law.
Kwa hiyo naombeni uongozi wako DVC mliangalie hilo. Be the best in what you are going to do and please stay focused for a while.
Yeah.
Ianze kuleta results na tutafurahi zaidi tu hata tukiona research kubwa zinafanyika. Wanafunzi wakati wanakuja tuone, alafu mnajenga international collaboration, watu wanakuja wanafanya research, tunaona hapa wanashuka hapa wa China ni ma researcher wako hapa Lindi wanazunguka zunguka, tunaona wanakuja Norwegians wanafanya research hapa, Argentines wanakuja wanafanya research, ile collaboration wakati tuna build capacity inazidi kuwa kubwa, alafu huko mbeleni itaongezeka tu.
Najua nitasema, nitaendelea kusema, nitaendelea kusema, lakini I hope this will sink.
Yeah.
Na kwa sababu vyombo vya habari viko hapa na vyuo vingine. Na nini niliwaambia? Na matokeo yake ni kwamba chuo kilianzishwa 2013, mpaka sasa hivi hakina wanafunzi. Why? Ukiangalia ile list ya tulienda wote, vraiment. Program zao ni karibu ngapi sijui. Niambia sasa hizi nani atafundisha? Hebu niambie kwa pick one program afu niambie una walimu wangapi. Sasa ulikimbiliaje kusanifu program nyingi hauna hata walimu? Na sasa hivi ili kulaunch kule inabidi kuchukua walimu kutoka Sokoine. Tumefanya MOU ili waanze kwenda huko. Hapa mnaweza mkaanza program hata mbili, hata moja.
Okay.
I don't care. Sisemi hiyo ndio optimal, mwenyewe mnafahamu. Nachosema tu ni kuangalia what is feasible. Sasa mnaenda kufundisha nyuki. Nyuki, tafuteni hata walimu kutoka nje, tuambieni waje wafundishe hapa, kwa sababu university is not a university if it's not universal in the sense kwamba you have lecturers from anywhere. Na hili nalo ni jambo kubwa, kwa sababu kulifika mahali tunajenga uzalendo ambao actually haulipi, kwamba tunataka ni Watanzania tu. Ha! Wamarekani wanaiba brains kutoka nje leo. Japan na nani hapa Canada, they are far ahead of us, lakini akienda mtu akifanya PhD akifanya vizuri sana, they retain him. Sisi tumefundisha PhD pale, kijana mmoja tu Ernest, very good, lakini sasa ajira sema si tuajiri ni foreign, ni Cameroon, yuko South Africa anafundisha. South Africa, if the economy is bigger and more modern kuliko sisi, na bado wanavuta wa Zimbabweans na nini waenda wakafundisha kule kwao. Sisi tulifika mahali university tunataka sisi wenyewe bwana, ajira ya watu wetu, ajira ya watu wako au watu wako wafundishwe. What do we need? Watanzania wafundishwe vizuri au kumlipa mtu mmoja mshahara ndio mwalimu wa chuo kikuu? Wakati ukimleta mtaalamu kutoka nje mmoja anaweza akafundisha watu wengi, baadaye tukajijenga. China, ukisoma Deng Xiaoping and the Transformation of China, he did it by massively borrowing and stealing technology kutoka Japan kabisa. Someni hicho kitabu. It's one of the best book you can ever read. How did they transform China? Four things. Cha kwanza, research, science and technology. Hiyo ni priority ilikuwa ya kwanza. Alafu ya pili ilikuwa ni agricultural transformation, industrial transformation, defense and security. Haya manne kuanzia mwaka 1963 Chou En-lai akiwa pale walisimama nayo mpaka lakini ya kwanza ni science and technology. Na tena hii nimalizie tu kusema wakati fulani alienda nani, alienda Deng Xiaoping wakati ndio alikuwa kama supreme leader without a title, without coronation, kutana Jimmy Carter. Sasa wakati ule alizoea kwamba China, najua mengine ni diplomasia, kwa hiyo sitaki kutaja majina sana, kwamba kulikuwa na hisia kwamba hapeleki sana watu nje, but you can read in that book,
Yeah.
kimeandikwa na Vogel. Carter akamwambia, yani akiamini kwamba bado anasita kutuma watu nje kwenda kusoma, "Why don't you increase the number of Chinese who come to study in America?" So can I bring in 10 million right away?
10 million.
Right away. Na wakawa na invite watu kwenda kufundisha kwenye vyuo vyao. The best brain. Sasa nasema hilo kwa sababu gani? Tunapoanza nyuki, mnaenda kuchukua wataalamu kutoka wapi? Okay, labda Sokoine wapo, I don't know. Mtaenda kuchukua wale wanafundisha pale Tabora, ndio watafundisha degree. Itakuwa kama baadhi ya vyuo ambavyo vilikuwa vinafundisha diploma vikawa chuo kikuu, walimu ni wale wale, wakabadilisha tu jina kutoka diploma kwenda degree. Something we have to correct. Tafuteni walimu kutoka nje, tujenge ma collaboration, waje hapa Ruangwa wafundishe, tuendelee kujenga benki. And this is not a message to University of Dar es Salaam kwa higher education quota. Sisi tutapigania na utumishi waruhusu watu waje kufundisha, watoke mahali popote. Nchi gani na uzalishaji mzuri wa asali? Actually Africa ni Ethiopia. Alafu Ethiopia ndio walikuja juzi juzi, walikuwa wanakuja kujifunza kupanda miti kwetu. Kwa hiyo sisi tuna ecosystem nzuri zaidi ya asali, lakini wenyewe wana asali nyingi kuliko kwetu. Whether they have better people, I don't know. Lakini tutafuteni duniani, tafute university ambazo wana train, najua alafu waje huku na tufungue hivi. Tuone hapo wanakuja wanafundisha watu wetu, wanafundisha alafu tunakwenda. Sio jamani?
Sawa.